Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utukufu, Mungu ambaye unatupenda, ambaye uko pamoja nasi. Tunakuhitaji na tunakutukuza Jehova, kwa jinsi ambavyo Bwana uliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni kazi yako mwaminifu, ni kazi yako Simba kabila la Yuda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, tazama ninapanda kwenye madhabahu yako kwa kibali chako katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninaharibu kila mitandao ya adui Baba isipate nafasi, naalika uwepo wako, naalika nguvu zako, utawale Baba na kumiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo lina mazingira ambayo wengi watu ambao ama kwa kutokujua ama kwa wengine kwa kujua. Ni somo ambalo huoni watu wakihubiri, huoni watu wakifundisha hili somo kwa sababu lina mazingira ambayo ni mara chache sana, na saa nyingine toka nimeanza unaweza ukaona hata sijawahi kusikia hili somo. Ni somo ambalo lina changamoto ambalo limeikumba sana kanisa, lakini pia tuache ambao hawajaokoka, lakini limeikumba sana kanisa, lakini pia limekumba na watu waliokoka ambao wanasema tumeokoka tunaenda mbinguni, lakini kuna mazingira ambayo hawataki kwenda kusoma Biblia. Lakini leo nina mazingira ya kusoma ambayo ili ujue ili somo ambalo watu hawajui sana, watu hawaelewi. Watu wanajua wako sahihi, lakini wakati hawako sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninakuja na somo ambalo juu ya watu jinsi walivyo, hasa kwenye mistari ambayo nitaenda kuisoma. Hii mistari ambayo naenda kuisoma, ninaenda kusoma huu mstari Yeremia 25 ule mstari wa 23. Yeremia 25 ule mstari wa 23. Si nyepesi sana ukaona mchungaji akifundisha au mwinjilisti akifundisha au mwalimu akifundisha. Ni mistari ambayo inawasumbua sana watu. Kama ni mistari ambayo inawasumbua sana watu, ni mistari kama hii. Nitasoma tu mistari miwili, lakini naanza na Yeremia 25 ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Dedani na Tema na Buzi na watu wote wakatao deni. Narudia, Dedani na Tema na Buzi na watu wote wakatao deni. Ni somo ambalo limekumba watu wengi ambao hawaelewi. Naona nikizunguka limekumba maaskofu, limekumba wachungaji, limekumba wainjilisti, limekumba vijana ambao ni waimbaji wazuri, lakini huoni likihubiriwa. Huoni ukiona likihubiriwa hili somo. Ni somo ambalo sijajua, yani ni somo ambalo nitashuka hapo chini utaangalia matokeo ambayo yapo kwenye hilo somo. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo linaleta shida sana kwa watu. Ni somo ambalo wala halina namna ambavyo watu wanaweza kalielezea na watu ambavyo wanaweza wakalifundisha. Kwa nini? Kwa sababu limekumba watu wengi. Limekumba vijana, limekumba watumishi wa Mungu ambao wanasema sisi tumeokoka. Lakini ni somo ambalo limeleta shida sana kwa watu ili somo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo lina sitafahamu kwa jinsi ambavyo watu wanaona wanatokeje kwenye hili somo na wanafundishwa na nani na wanafundishweje. Huoni mtu akifundisha hilo somo.
Vijana wamejitolea, lakini pia sio vijana tu, lakini na watumishi ambao wanasema tumeokoka, tunaenda mbinguni, lakini matokeo yake ya hii kifungu ambacho ninaenda nimekisoma juu ya habari ambayo inasumbua kanisa, juu ya habari ambayo inasumbua wana wa Mungu, juu ya habari inayofundisha inayosumbua hata watumishi wa Mungu, ni habari ya kunyoa denge. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ya mnyoo ambao wao wanaona ni jambo la kawaida, lakini wao wanaona ni jambo ambalo wala halina shida yoyote. Lakini Biblia inaeleza wazi, Yeremia 25 ule mstari wa 23, juu ya habari ya kunyoa denge. Hauruhusiwi kunyoa denge kwa sababu si kazi yako. Kama Biblia imekataza, usijaribu kusema mimi nakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imeeleza juu ya habari ya unyoaji wa denge, lakini watu wameona ni jambo la kawaida, na watu wameona ni fashion, na watu wameona ni kama ni matokeo ambayo ni kama wanaona wanafurahia, ni kama miili yao, lakini Biblia imekataza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu saa nyingine wewe ni mtumishi unatumika, lakini umenyoa denge. Unafundisheje? Unafundisheje kwenye mnyoo huo wa denge, kwenye mnyoo huo ambao umenyoa denge, umenyoa na wewe hizo nywele, umenyoa pembeni, umenyoa zote, umeacha juu. Unafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema ni somo ambalo huoni watu wakifundisha, huoni. Wengine wana hofu tu, lakini wanajua haya mazingira kwamba kunyoa denge hakufai, kunyoa denge si mpango wa Mungu, si mpango wa Mungu kabisa, kwa sababu unaenda kinyume na jinsi ambavyo Biblia inatueleza. Kwa nini? Kwa sababu unyoaji wa denge haumpi Mungu utukufu, lakini unakumebeba mazingira ambayo hata mtu unavyohubiri, hata unavyofundisha ni ngumu kukuamini kwa sababu ya denge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo denge limelikumba kanisa, denge limeikumba jamii, limeikumba waimbaji wa kwaya, denge limeikumba wahubiri, denge limeikumba nyanja nyingi, denge limewakumba mpaka wachungaji, denge limewakumba mpaka maskofu. Nimesema kwa nini? Kwa sababu Biblia imeeleza, imesema usinyoe denge. Ndivyo ilivyoeleza, ndivyo inavyoeleza. Kama inaeleza kwamba usinyoe denge, alafu wewe unaona kunyoa denge ni kama fashion. Wewe ambaye unamcha Mungu, wewe ambaye unamtumikia Mungu, umenyoa denge, unafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye huelewi, ambaye upo kwenye utumishi, ambaye hujaokoka, lakini ninakueleza mazingira haya, Biblia inakataa kunyoa denge. Biblia inakataa kunyoa minyoo ambayo unanyoa minyoo ambayo haina utukufu wowote, wala hata kama una neno zuri kiasi gani, lakini kichwani umenyoa denge, hakuna mtu ambaye kitaingia atasema anahubiri vizuri, lakini nywele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nimesema si rahisi sana watu kusema, si rahisi sana watu kuhubiri. Wengine wanaogopa kwamba ina maana kanisa linaweza likaondoka. Ni sawa, ni wewe. Lakini wengine tunajaribu kutetea vile ambavyo Mungu amelituma neno lake ili watu waweze kupona. Unyoaji wa denge ni unyoaji ambao haufai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana imekataa, lakini ukisoma Yeremia 9 mstari ule wa 26 unaeleza wazi kwamba hauna tohara. Hauna tohara. Yeremia 9 ule mstari wa 26 unasema hauna tohara, ule unywaji wa denge. Ina maana haumupi Mungu utukufu. Ina maana ujue ni dhambi, wala sio utukufu wa Mungu, ni dhambi. Wewe umewaiona wapi ambao wakisema kwamba punguzeni vitu kadhaa alafu vingine viache?
Nywele ni za Mungu. Kama unanyoa denge, linakusaidia nini? Denge halina faida, halina utukufu, wala hata mtu anaweza ukawa na neno zuri, lakini watu hawakusikilizi. Kwa nini? Wanakuwa wanaangalia denge lako, denge ambalo liko kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Denge ambalo liko kichwani, ambalo halileti utukufu kwa Mungu. Kama halileti utukufu kwa Mungu, na mimi nimepewa kibali cha kulisema hili neno, lazima nikwambie wewe uliye mtumishi wa Mungu, uwe mhubiri, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe mwimbaji wa kwaya, uwe mwimbaji binafsi, denge halifai. Denge ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linaeleza wazi, linaeleza wazi kwenye mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, mambo ya Walawi 19 ule mstari wa 27. Wabishi wanaanza kubishana na Biblia. Huwezi kubishana na Biblia. Kwa nini ninarudia rudia? Natamani uliye na simu fungua, uliye na Biblia fungua usome, ili kikuelekeze matokeo ya unywaji wa denge ambao haufai. Neno la Walawi inasema hivi, 19, mambo ya Walawi 19 ule mstari wa 27, neno linasema msinyoe denge pembe za vichwani. Narudia tena, hiyo ni A. Msinyoe denge pembe za vichwani. Kwa hiyo kama unanyoa denge pembe za vichwani, ina maana hutaki kwenda na sheria ya Mungu. Inaendelea, hiyo ilikuwa ni A. Wala msiharibu pembe za ndevu zenu, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Kwa nini? Kwa sababu si mpango wa Mungu. Ndiyo maana ikaingia kwenye msisitizo ambao kwamba usinyoe denge. Kama inasema usinyoe denge, usijaribu kunifikiri namna ambavyo ninavyofikiri, kwa sababu ni Mungu anaachilia haya mafunuo kwangu. Usijaribu kwanza kubishana na mimi. Ukiona unataka ubishane na mimi, bishana na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishuka chini, kwa sababu imeeleza, mimi nataka nikueleze kabisa jinsi ambavyo Mungu kuna vitu anakataza, lakini watu hawasikii, wanaona wao ni kama ni sahihi, wakati sio sahihi. Umeingia kwenye Biblia, umeingia kwenye vifungu, umeingia kwenye kumuuliza Mungu kwamba unyoaji wa denge huu ni sahihi kwako. Kama hujaingia kwenye kumuuliza Mungu, umelipata wapi? Cheki 28. 28 inaeleza, inasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Kama Bwana anasema usinyoe denge, wewe unanyoa. Maana anajithibitisha hapo, anasema wala usiandike miili yenu, msiandike, hairuhusiwi. Anasema ninayesema ni mimi Bwana. Kama anayesema ni yeye Bwana, wewe unapata wapi tiketi ya kujiandika kwenye miili yako? Bwana Yesu asifiwe. Unapata wapi tiketi ya kujiandika kwenye mwili wako, wakati inaeleza kwamba msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana ninayesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kunyoa imekataza usinyoe denge. Badilikeni wewe unayenyoa denge, kwa sababu si mpango wa Mungu. Kama amesema Asema Bwana. Usijaribu kwamba Bwana hasemi. Ndio maana anasema asema Bwana. Kama anasema asema Bwana, alafu wewe unajaribu kupinga vile Bwana anavyosema, ni hatari, ni hatari kwako wewe ambaye hujaokoka. Rekebisheni hizo nywele zako, nyoa mnyoo ambao unanyoa vizuri kwenye nywele zako, maana imekataza, imekataza. Kama imekataza kwenye mambo ya Walawi, wewe unapingia wapi? Wewe unachukulia wapi? Unachukulia wapi? Nimesema msinyoe denge pembe ya vichwa vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi, kaa kwenye userious. Kama uko serious kumtumikia Mungu na kwenda mbinguni, lazima fuata masharti ambayo Bwana anasema mimi ninakataa. Kama hauko serious, uendelee, kwa sababu mambo ya ukaidi ni ya yule mwasi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na vitu vya kutamanisha ambavyo havitakusaidia. Kwa nini havitakusaidia? Kwa sababu havitakupa faida wala matokeo ya kuamini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno inasema usichanje miili yenu, hata ni kama unajiunganisha na wafu, kwa nini wewe uchanje mwili wako? Kwa nini wewe uandike na maandiko kwenye mwili wako? Wewe Mungu amekataza na anasema, asema Bwana, ninakataza. Kama nakataza, wewe unayesimama kwenye madhabahu, wewe ambaye unawachunga watu, wewe ambaye unawahubiria watu habari njema, lakini wewe ndiye uliyenyoa nywele zako, ambazo wewe ndiye uliyenyoa denge, wewe ndiye uliyenyoa matokeo yake, unafundisha nini watu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema kwa mwingine kwa kutokujua. Sasa umejua, nyoeni nywele zako, usinyoe denge kwa jinsi ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiandike mwili wako, wala usichanje chale, wala unakuwa kama unajiunganisha na wafu, lakini neno la Mungu linasema nimekataza mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Badilika wewe ambaye hujaokoka, achia hizo nywele zako, hizo denge hazifai. Hata kama unabisha, lakini hizo denge hazifai. Hivi unavyosikiliza ndivyo ambavyo adhabu ya Mungu ambapo inaweza ikakufuata. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliye mtumishi ulikuwa hujui, lakini sasa umejua. Kama umejua, lazima jirekebishe, jirekebishe ili uwe sahihi. Fuata ambayo Bwana anasema. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu na Mungu akupe utendaji mwema katikati ya neno hili. Asante mwaminifu, wewe ambaye ni tumaini langu, wewe ambaye ni Baba, wewe ambaye ni Adonai, wewe ambaye ni Niko, Bwana wa mabwana, mtakatifu, wewe uliye mtakatifu, jina lako litukuzwe, lihimidiwe, mfalme mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawala Baba na kumiliki neno lako likafike sawasawa na jinsi ambavyo Bwana umelituma kwa kanisa lako. Sifa na utukufu pokea Baba yangu wa mbinguni kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako. Amen.